You will love it.
So dakta, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, shukrani sana kwa kujiunga nasi na kama kawaida kuweka miadi kwa sisi kutupatia taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Ni taarifa ambazo zimeandaliwa tangia mida ya saa 1 hadi saa 10 hivi. Mimi naitwa Gladys Mungai na ni fahari yangu kukuletea taarifa hizi. Moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba maafisa wa polisi na wenzao wa magereza wanatarajiwa kupata nyongeza ya mishahara ya asilimia 40 kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omolo amesema nyongeza hiyo ni sehemu ya mpango wa marekebisho yatakayotekelezwa katika sekta ya usalama nchini.
Maybe just a top highlight of some of those priorities. One is with regards to the institutional reforms within the security sector. So whether it's the reforms within the National Police Service, the reforms within the Kenya Prison Service, are engagements towards improving not just the infrastructure, but also capacity building of the officers that work with us within the ministry.
And we as government also assure them of our commitment, and in particular on behalf of Correctional Services, State Department, we commit to implement the Maraga report to its fullest extent.
We had the opportunity this morning to look at a whole range of areas of cooperation. Let me just touch on three so rapidly. The first, in the area of the refugee file. We're so excited that the Shirika Plan, after 30 years of generous hosting of refugees in Kenya, is going to help us make this transition to helping the development of host communities and refugees together. We're really, as partners, looking forward to supporting that.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba serikali ya kitaifa imehimizwa kuchukua hatua za kukomesha mzozo kwenye mpaka baina ya kaunti za Migori na Narok. Ujumbe huo mtazamaji ulisheheni wakati wa hafla ya kuchangisha fedha katika eneo la Kuria Magharibi katika kaunti ya Migori. Gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko na naibu wake Joseph Mahiri walisisitiza umuhimu wa kusuluhisha migogoro ya kijamii kwa ajili ya ukuaji wa kiuchumi wa eneo hilo.
Ni wa Kenya na watu wa Migori County ni wa Kenya, na wakiamua na wakiwa na property hata Kisii, hata Migori, hata kwingine, wako na haki ya kuishi hapo na kurithi hiyo property. So we really want you to prioritize that.
That we need to do ni kupenda nchi yetu na kupenda wale viongozi ambao tulichagua ili watufanyie kazi, na tuwe na matumaini, hope, kila wakati ya kwamba hiyo kazi itatekelezwa.
Mtazamaji, tukitoka Migori, hebu sasa turejee Nairobi ambapo mbunge wa Kasarani Ronald Karauri sasa anataka fedha zaidi zitengwe na halmashauri ya usimamizi wa barabara kuu humu nchini. Hii ni ili kugharamia ujenzi na ukarabati wa barabara za jijini. Mbunge huyu alizungumza katika ujenzi wa barabara ya Saika, Mwengenye pamoja na Chemichemi. Karauri alisema kwamba fedha hizo zinazotengwa ama zitakazotengewa ujenzi wa barabara ya hivi sasa hazitoshi, na hivyo basi akaahidi kuwa atawasilisha swala hilo bungeni. Wakati wa uzinduzi huo, wakazi waliwarai wawakilishi wao kuhakikisha kwamba wanapata hati miliki za ardhi.
Lakini area kubwa ya Kasarani, barabara za KeRRA, hiyo pesa ya KeRRA haiwezi tosha. Ndio lazima tushirikiane pia na KURA. So kama Ken hawana pesa, KURA hawana pesa, na tukirely na pesa za KeRRA peke yake, development haiwezi tosheleza, especially hapa Nairobi. So we ukipewa barabara Nairobi na hiyo pesa umepewa, hauwezi anza kuja hapa sasa nianze kuja kuweka murram. Standard ya Nairobi ni lami. Sasa ukiweka hiyo pesa kwa lami, ile distance unaweza jenga na hiyo do inakuwa tena kidogo sana. Unaona sasa? Sasa lazima mshirikiane na KURA, pia county ndio unaona pia Nairobi County lazima pia ishirikiane, iko na barabara zake za kujenga. Kazi yangu si ati kesi ziende kuendelea, tunataka tu haki. Tuende kotini, Shamba isemekane ni ya nani kwanza. So wananchi wenyewe wamesema hawana shida kunegotiate na ule mwenye shamba na waongee na wamalize hiyo story.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba viongozi katika kaunti ya Mandera wametoa wito wa kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC au kuanzishwa kwa sheria itakayoruhusu uchaguzi mdogo kufanyika katika maeneo ambayo yamekosa uwakilishi. Hii ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa tume halisi ya IEBC. Eneo bunge la Banisa, mtazamaji, katika kaunti ya Mandera ni mojawapo ya maeneo ambayo yamesalia bila wawakilishi tangu kufariki kwa Kulo Maalim Hassan mwishoni mwa mwaka jana. Aidha, viongozi hao wanadai kwamba eneo bunge la Banisa limesalia bila maendeleo. Hii ni kutokana na kutokuwa kwa mjumbe, jambo ambalo limeathiri ustawi wa eneo bunge hilo.
Banisa, kila mara wakati tunatoa basari katika constituency zetu tunawahurumia, tunashindwa tutafanya namna gani? Tuko na pesa ndogo, kuna wanafunzi wa kutoka Banisa constituency hawana mjumbe, hawana basari, tutafanya namna gani? Maendeleo ingine, kujenga mashule, kujenga barabara, kufanya vitu vingine bila mjumbe, watu wa Banisa wameweza kuteseka mwaka mzima.
Mr. President, the entire government, there is no way we can have a whole constituency without a representative for a whole year. It's inhuman. It is against the Constitution of Kenya. I can only call it a constitutional crisis as it is, because the people of Banisa deserve a right to be served.
Mtazamaji, hebu tusalie katika ukanda wa kaskazini ambapo shirika moja lisilo la kiserikali limeahidi kushirikiana na taasisi za serikali kutoa mafunzo kwa kina mama pamoja na vijana katika kaunti za Mandera, Marsabit na Isiolo. Hii ni kuhusu mbinu za kukomesha visa vya ukeketaji, dhulma za kijinsia na mimba pamoja na ndoa za mapema. Afisa mkuu wa shirika hilo la Faith to Action Network, Peter Munene, pamoja na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Marsabit Naomi Wako walikariri haja ya kuimarisha kampeni ya kuhamasisha vijana kuwa mabalozi wema katika jamii, kuhakikisha kwamba utekelezaji wa haki ya uzazi unatekelezwa. Viongozi hao walisema wale watakaopata mafunzo hayo watakuwa katika mstari wa mbele katika kupigania haki za wasichana na kina mama katika eneo hilo.
There was the networking and the collaborations among the stakeholders in the county, how to use homegrown solutions. The youth are so high temper. They need to be trained and timed in their adolescence in order to be a very good community.
This is a collective responsibility, and we must all collaborate with all the actors, from the politicians, from the civil society organizations, from the community elders, from the community gatekeepers, from the youth, and all stakeholders within the counties.
The divorce rate in our counties, in these three counties, are quite high because our daughters get married at a very early stage, and then divorce rate is also very high. Again, the issue of gender-based violence is quite high in some of these areas. And ours is just to say we need to empower both our young men and our young girls so that we can have healthy families.
What we are doing currently is actually one of the ways in which we do it, building the capacity of members of the network to be able to undertake different interventions with a different way and different skills. We create opportunities for members of the network to come together in conferences, in conventions, to be able to share their own experiences and learn from each other.
Tusalie hapo mtazamaji, ambapo vijana humu nchini wamehimizwa kujiunga na mafunzo ya kozi zinazohusiana na masuala ya kuwapokea wageni, ambapo watapata fursa pamoja na ujuzi utakaowezesha kujitegemea. Akizungumza wakati wa maonyesho ya uokoaji katika chuo cha utalii, mkurugenzi wa kampuni ya Star Bakers Chetna Desai alisisitiza umuhimu wa kuwahamasisha vijana, wengi wao manake mtazamaji hawana ajira. Aidha, Desai aliwahimiza vijana kuwazia kujisajili kufanya kozi ya muda mfupi, miongoni mwazo kozi ya wapokea wageni, ili kuwawezesha kujikidhi kimaisha na kujitegemea.
As Kenya, it's a proud moment for us to have our bakers with us and come out with their talents and their intelligence and come up with a beautiful theme which we have done is the tourism. So we are looking forward to have a great Star Bakers Award program.
They've been brought here to showcase bakery as a skill, bakery as a job that any other youth in Kenya can do. Now, if you look behind me again, the participants, most of them, apart from a few, it's a mix of home bakers and trained bakers.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Wakenya wametakiwa kuwa na subra na serikali inapojitahidi kudhibiti masuala ya kiuchumi. Mbunge wa Kinango Ngozi Rai na mwenzake wa Kiharu Ndindi Nyoro walisisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ambayo inalenga kupunguza gharama ya maisha hivi karibuni. Aidha, walielezea matumaini kwamba nchi hii iko katika mkondo ufaao, hususan katika masuala ya kiuchumi.
Baada ya Mheshimiwa Rais kuingia mamlakani, wananchi walipiga kelele kwa sababu walikuwa wanasema kwamba tunasikia kama tumefinyiliwa. Lakini niliwahi kuambia na nikawaambia, siku zote dawa inayoponyesha mtu haiwezi kuwa tamu. Dola imeanza kubehave, kuonekana kwamba karibuni uchumi nao utafanya nini? Utaanza kukua na kuanza kubadilika.
Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, mimi vile nimeona rais wetu amepanga maneno, nikitumia hata budget kama kioo, naona rais anajua kabisa kwenye Kenya inaenda. So I know for sure the president has the right intentions for our country.
Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba wazazi wametakiwa kuzungumza na wana wao. Hii ni kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza hususan katika sekta ya ujenzi wa nyumba. Huo ndio ulikuwa mwito ulioangaziwa huko Juja wakati wa utoaji hatimiliki za ardhi na shirika moja la ujenzi wa nyumba. Wakati wa shughuli hiyo, wawekezaji katika sekta ya nyumba na ujenzi walipongeza serikali na kulainisha sekta hiyo na kupunguza visa vya ulaghai.
Meseji yangu kwa vijana ni tuache kutosheleka haraka sana, sababu tukitosheleka maishani, hiyo ndo chanzo ama ndo hapo panaanza umaskini ama fukara, sababu ukitosheleka ile pesa uko nayo hutaona umuhimu wa kuwekeza. Hiyo kuwekeza leo kidogo na kesho ingine kidogo, ndo Mswahili alisema ni hamba na hamba na ndo inajaza kibamba. Ukiwekeza leo kidogo, kesho uwekeze plot ingine, within time utapata wewe ni mwekezaji hodari na ile kuwekeza itakuja kukunufaisha.
Kila mtu ni investor kwa sababu wakati unaweza kujinyima raha tu kidogo, unakuja pale Hodari Homes ama tunatembelea ile kikundi uko nayo. Kwa kawaida huwa tunawafundisha umuhimu wa kuinvest for future reference.
Na serikali ya kitaifa inajizatiti kukomesha ulaghai katika tasnia ya muziki ili kuhakikisha kwamba wasanii wanapata kipato kutokana na talanta zao. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, waziri wa masuala ya jinsia, tamaduni na turathi za kitaifa Aisha Jumwa alitoa wito kwa bunge la Kilifi kubuni miswada kama mbinu ya kukuza muziki wa kiasili na sanaa na pia kuwasaidia vijana katika ukusanyaji wa mapato kupitia utafiti katika elimu na utalii. Gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro alisema atahakikisha kwamba wasanii wa eneo hilo wanatuzwa. Jumwa aliyesema haya alipohudhuria mazishi ya mtunzi na mwimbaji mashuhuri Masha Ihathoya katika mji wa Malindi katika kaunti ya Kilifi.
Na haitawezekana tena wale ambao walikuwa ni cartels katika music industry hivi sasa siku zao zimeisha. Itakuwa ni pesa kwa mwanamuziki kwanza, na hiyo ndiyo kauli mbiu ya rais wetu wa jamhuri yetu ya Kenya.
Najua mama, hiyo docket ambao umeikalia, najua wewe ni mama mchapakazi. Tushike mikono sisi kama Wamijikenda, tupropel ili Kenya nzima iweze kujua Mijikenda mambo yake ni gani na gani, na tuweze kupata heshima.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba katika maeneo ya Kajiado, wazazi wa mji wa Ilbisil wanajawa na hofu, wameitaka serikali kuhakikisha kwamba masuala ya nyoka Mkubwa ambaye ametamalaki kidimbwi cha maji katika eneo hilo ametekwa nyara. Nyoka huyo anatahadharisha maisha ya watoto wanaocheza karibu na kidimbwi hicho, hususan mwishoni mwa wiki. Kidimbwi hicho, mtazamaji, kiko karibu na shule moja ya msingi, na pia wazazi waliokuwa na mori wanahofia kwamba nyoka huo huenda akashambulia watoto pamoja na mifugo katika maeneo hayo.
Shimo hii iko na nyoka kubwa sana na imejaa na maji ni deep, ni ndefu sana. Kwa hivyo na iko na mawe pia, mtoto anaweza rukia pale akagongwa na mawe, anaweza rukia pale akagongwa na yule joka. So tuna hofu sana kwa sababu ya ile shimo. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu mpate kutusaidia tuzike shimo hii.
Na tunaangazia kwamba hii ni mzigo wetu sisi wote, wazazi, walimu na viongozi. Kama kutakuwa na namna ya kufunika hii shimo ama ya kuondoa huyo mnyama, tungefaa kushikana wote na tukuje tufanye hiyo kazi.
Waja wafunike shimo kwa sababu ya hatari ya watoto. Tusingoje kitu itokee mbaya alafu kesho tuseme kujeni funika shimo.
Mtazamaji, tukiendelea kutumai kwamba wakazi wa eneo hilo watapata afueni na msaada wanaohitaji, hebu tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo shangwe na nderemo zilishuhudiwa katika shule ya upili ya wavulana ya Ngumo iliyoko Laikipia Magharibi wakati wa kundi la vijana wa awali wa shule hiyo walipozuru humo na kuzindua mpango wa utoaji ushauri nasaha kwa wanafunzi. Kundi hilo lilishiriki chakula cha mchana na wanafunzi pamoja na kutoa ushauri wa moja kwa moja kwa wanafunzi hao, huku wakiwavutia na kuwatumbuiza wakati wa nyakati zao walipokuwa wanafunzi. Mwenyekiti wa kundi hilo Nderito Karinga alitoa wito kwa waliokuwa wanafunzi wa shule hiyo kusaidia jamii kupitia mipango ya utoaji ushauri na wanafunzi miongoni mwa miradi mingine.
Shikana tukasema vile tuliweza kusaidiwa kwa hii shule, sasa hivi tutasaidia nao wale walikuwa kwa nyuma yetu, na tuweze kuwaelekeza na waone maana ya kuwa watu wanatilia maanani masomo na wenye nidhamu ya hali ya juu.
Na tukakuwa na walimu ambao walitupatia nidhamu ambayo inatusaidia mpaka wa leo, ili hata wao waone kuwa hiyo nidhamu tulipewa na yale sisi tulipitia hapa, tumejikimu vizuri kwa maisha na tumeweza kupata manufaa mazuri.
Mijadala inapozidi kutolewa katika maeneo ya kaunti ya Laikipia, sasa tena mjadala kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ulitawala wakati wa maelfu ya maskauti walipokusanyika katika kaunti ya Nyeri kwa ukumbusho wa mwanzilishi wa muungano wa maskauti Baden Powell. Waliozungumza katika hafla hiyo walitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba watoto humu nchini wanajumuishwa katika ajenda kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga. Serikali inanuia kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Katika sherehe hizo, wazungumzaji waliangazia mchango wa watoto katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mlezi wa chama cha kimataifa cha maskauti ambaye pia ni spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alisisitiza haja ya maskauti kuhamasisha jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira.
I challenge you, Scouts. I challenge you, fellow Scouts, to mobilize this great army of Scouts to play a leading role in climate mitigation activities as epitomized by community mobilization, awareness creation, environmental conservation through tree planting and cleanup campaigns.
Skauti mkuu Profesa Jacob Kaimenyi alisisitiza umuhimu wa kuwawezesha vijana na kuhakikisha wao ni nguzo kuu katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We have a plastics initiative by the Kenya Scouts Association, principally because we want to sensitize our people. When you see somebody throw a plastic gadget somewhere, tell them no. Na usiogope, useme ukweli. And you shame the devil. That is the spirit. That's the spirit we should have in this country.
We are calling upon the Nairobi River Commission to step up to the plate. They need to go beyond boardroom deliberations, to go beyond preparing papers. We want to see them on the ground. We want to see them tidying up, cleaning up, and sorting out Nairobi River Basin.
Alice Wanjiru wa umri wa miaka 10 ambaye ni mwanaharakati kuhusu mabadiliko ya hali ya anga alihimiza serikali kuweka mikakati ya kushirikisha watoto katika vita dhidi ya athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Part of these strategies would be that the government should activate proper ways for how climate action should be incorporated in the school's curriculum.
Wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nyandarua wamewataka vijana kujiepusha na mila potovu ili kuchangia kuwepo kwa kizazi thabiti. Walibainisha kwamba pombe haramu na uraibu wa madawa ya kulevya ni tatizo linaloathiri vijana na kuchochea mizozo ya kifamilia. Watu hao walizungumza wakati wa shughuli ya usafi katika kaunti ya Nyandarua, na wawakilishi wa wadi hao wakiongozwa na Milka Wanjiru walitumia fursa hiyo kutoa hamasa kuhusiana na madhara ya ulevi na utumizi wa mihadarati. Aidha, wawakilishi wadi hao wananuia kuanzisha kituo cha kurekebisha tabia katika kaunti hiyo ili kuwarekebisha manusura wa uraibu wa dawa za kulevya pamoja na masuala ya pombe.
This is a rallying call to the government and to all stakeholders, especially our government. If there is some fund somewhere we can set aside to help these children for rehabilitation, then we will support. We are doing that as a county government. We are appealing to the national government to come and help us.
We must come out, fight this menace. It's a menace which is threatening a whole generation and future generations to come. And that is why we are holding this exercise, and it will be sustainable. We have talked with the county government, even if it means diverting some of the funds so that we can save a generation.
We thank you for this timely intervention. I'm a one person who have faced the consequences of alcoholism. I'm a graduate, I'm a trained accountant, but today I'm jobless because of this menace.
Kwingineko kwamba mtazamaji, vuguvugu kwa jina Nairobi Single Mothers limejitokeza kutetea mpango wa lishe shuleni almaarufu Dishi na County uliozinduliwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Vuguvugu hilo linamshutumu mkurugenzi wa kundi la Tunza Mtoto Janet Ouko ambaye amewasilisha rufaa mahakamani kusitisha mpango wa lishe shuleni wa Dishi na County kwa madai kwamba mpango huo ni haramu. Katika rufaa yake, Ouko anadai kwamba elimu ni jukumu la serikali ya kitaifa na hivyo mpango wa Dishi na County unatokana na manufaa ya kibinafsi. Vuguvugu hilo linadai kwamba Ouko anaendesha mpango wa kibinafsi wa lishe shuleni.
Involvement in shoddy school feeding enterprise. Muthoni Ouko alleged involvement in running a private shoddy school feeding enterprise has raised serious concern. Her recent lawsuit against Governor Sakaja Dishi na County program suggests ulterior motives driven by personal gain rather than genuine concern for welfare of Nairobi children.
Being myself as a widower and a single parent, I do know what it takes to put a meal on the table. And most of the Nairobians don't have that money to buy the food. Therefore, we are shocked and surprised that Muthoni Ouko, who has been an advocate for child rights, can therefore then take such a noble program such as Dishi na County to court, yet it's for the children.
Na kuhusiana na masuala ya nyumba, vyama vya akiba na mikopo vinang'ang'ania nafasi kwenye mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na kutoa huduma za kifedha kwa wanachama. Afisa mkuu wa chama cha uwekezaji cha Harambee, Gichuki Kabukuru, amesema kwamba kutokana na msingi wake thabiti wa kifedha kufadhili mikopo ya rehani kwa wanaotaka kumiliki nyumba, chama hicho kimeongeza maradufu mikopo ya ununuzi wa nyumba hadi shilingi milioni 8. Kadhalika, Kaburuku amesema kwamba wamebuni mpango wa mikopo kuwezesha wanachama kununua ardhi ya kujenga nyumba.
Our focus is to empower our members. The government plan of affordable housing, we are supporting it through getting our members land in strategic areas that is affordable so that they can be able to build and develop themselves. These prices are inclusive of title deed. So when a member buys, they are sure they will be able to get a title.
Mtazamaji, naye rais wa chama cha wafanyabiashara na viwanda humu nchini Eric Ruto amepongeza hatua ya serikali ya kulipa deni la hati ya euro la takribani dola bilioni 1.5, jambo ambalo limechochea kuimarika kwa uchumi wa taifa hili. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba zaidi ya wageni nusu milioni walihudhuria tamasha la densi ya Joka eneo la Kuanzi katika sehemu ya mwendelezo wa siku 11 za kusherehekea mwaka mpya wa jadi wa Wachina. Tazama mengi katika makala yetu Ifahamu China.
Zaidi ya wageni 672,000 walijumuika pamoja kwenye kanivali ya kusisimua jijini Nanning katika mkoa unaojiendesha Guangxi. Kila mwaka jiji hilo ambalo linajulikana kwa utamaduni huandaa tamasha kama hili kwa imani kuwa huleta bahati nzuri na mavuno tele kwenye mwaka unaofuatia. Mnamo Jumanne wiki hii, Nanning iliandaa kanivali ya joka kwenye siku ya 11 ya mwaka mpya wa jadi wa Kichina, mwaka huu ukiwa mwaka wa joka na kuwavutia wageni kutoka ndani na nje mwa China. Crowd Dragon Dance ni mojawapo ya vivutio vya sherehe hizo, ambayo ni pamoja na shughuli za kusisimua kama vile kufyatua fataki na uandaaji wa hafla maalum ya ishara ambapo joka hilo hurushwa kuelekea angani. Wakati wa tamasha hilo, joka hupita palipo na umati wa watu ambao hulirushia fataki kutoka pande zote, hatua ambayo husababisha kuwepo kwa moshi mkubwa na kelele ambazo huwasisimua watu. Tamasha hili pia lina karamu kuu ya barabarani ambayo huwaleta wanajamii wa eneo hilo pamoja na kuwapa fursa ya kutakiana heri njema za mwaka mpya. Naswaran, mwanafunzi kutoka Sri Lanka ambaye ameishi nchini China, alikuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliohudhuria tamasha hilo.
我是从斯里兰卡来的一个留学生，所以我来了已经来了这里 6 年，但是我第一次来你们的滨江 看珐琅节，这里 是很多很 多很很 多人来的，还有珐琅 节是很好看的，好好美丽。
Nimekuwa hapa kwa miaka 6, lakini ni mara yangu ya kwanza kuona ngoma ya Dragon ana kwa ana. Kuna wageni wengi hapa na ngoma ya Dragon ni nzuri.
Kwa upande mwingine, mrithi wa tamaduni zisizoonekana Zhou Yute mwenye umri wa miaka 70 alikuwa akionyesha kwa utulivu ujuzi wake wa kazi za mkono. Alijifunza sanaa ya kutengeneza joka kutoka kwa babake alipokuwa na umri wa miaka 15 tu na anaendeleza kuadhimisha mila hiyo. Zhu alisema mwaka huu alifanya marekebisho maalum ili kung'arisha mavazi yake ya joka ili kuvutia macho zaidi.
Mwaka huu ni mwaka wa joka. Hapo awali nilitengeneza mwili wa joka kwa kitambaa nyekundu na kijani, lakini mwaka huu nilitumia kitambaa cha dhahabu cha ziada kuwainua na wanaonekana wazuri zaidi.
Mtazamaji, basi taarifa hii inatia nukta taarifa zetu za Kurunzi Mashinani alasiri ya leo. Mimi naitwa Gladys Mungai, nasema asante sana kwa utazamaji wako. Lensa Udingo ndiye amekuwa mfasiri wetu kwa lugha ya ishara siku ya leo. Tukutane tena kesho mida ya saa 6 adhuhuri. Endelea kutazama.
Auntie akona ka forehead. Akona the mark of quality.
I make a wrong general shetani over.
Nataka kumaliza mambo hiyo wedding.
Kwanza geukia kitu kia Beatrix sana. Rosie Paul.
Umenimaliza kama chai kwa kikombe.
Zote zimebaki Disemba, Septemba, Oktoba.
Wanaona, I know my rights wala.
Ni kama tu nikuje nikwambie uko na kichwa kubwa. Sasa makosa si
Au sio?
Ndio manake. Okay.
Every Monday from 8 p.m. to 9 p.m. on KBC Channel 1.
Wow. So this is time travel.
Indiana, where is this elevator taking us?
Thanks to you, I have no idea myself. If we don't stop this, some... Oh! What's happening?
This is the zero gravity state, as the elevator's upward momentum turns to downward momentum.
I can't tell where, but it looks like we'll be landing somewhere. Ugh. Jongmyo. It's a shrine in Korea. The Philosopher's Stone! Come out, come out, wherever you are. I'll find you.
We can't hide here forever, Leo. No, I can't let the stone fall into the hands of a buffalo like him. I have to find a way, a solution.
Aha! Aha! Hey, Mr. Apple. Looks like you had enough rope because you just hung yourself.
Huh?
I don't see any rope.
Oh! Ah! Ah! I take that back! You've got plenty of rope on you! At least they're not too long.
Our game of hide-and-seek ends here.
Oh, stop! That stone is not something science can control. It's too dangerous.
Strange coming from the person who helped create it in the first place.
If I knew of the danger, I would never have made it.
Oh, how very responsible. Where have those little brats gone?
Right over here! Take Mr. Newton!
Clock!
Let go! Ouch!
What an interesting mechanism. May I give it a spin?
Get off!
No! Stop him! Let's go, Gene! Gene! What now? Gene, take this. What? Isn't this the key to our elevator? Yeah, it also sends signals to Gottlieb informing him of our location. Keep it on you. Luke, what about you?
Find us. Both me and Newton. No, Luke, wait! Give me the stone!
You're not getting anything, kid.
Huh?
What? What are you doing?
What am I indeed? Let's say I'm experimenting with these buttons.
Oh, no. Oh.
We crashed in Big Ben! Huh? Oh no! No! I thought it would turn everything into gold again. Huh? Wait, Indiana! I'm calling time out. Please, enough is enough. It hurts. Huh? There it is.
Yes, there you are.
Seriously? Just stop already. What is it? Finally giving up?
You cheeky brat!
Thanks, I'll take that off your hands. No! No! Huh? What are you doing? Isn't this a bit too far?
Time sure is going slowly today, isn't it, Luke?
By the way, Indiana, have you ever heard Big Ben's beautiful chiming at noon?
What? The bells! The bells!
A legendary stone with the power to turn anything into gold. The Philosopher's Stone is every alchemist's dream.
What are you trying to do? Are you going to destroy the stone? It's humanity's biggest dream come true.
No, this stone is just something that nobody can handle. What?
No!
Huh? Huh?
Clock!
Huh?
Splendid!
Huh. I'm sorry I destroyed the Philosopher's Stone without your permission.
Huh? No, you've done well. I should have done it myself, but I always get too attached to my inventions.
Don't blame yourself.
Huh?
In the end, we succeeded.
Huh?
You're right, and it wouldn't have been possible without you. Thank you, Clock.
Ugh, my name is Luke, not Clock. It's Luke. Just remember it already. Ugh.
Clock is a better name. You should change it.
You were at the site, correct?
Huh?
Are you injured?
Yes. And no. Please keep this safe.
Hmm? What?
With all that said and done, how do we get back? There's no elevator and no way to tell Gottlieb when and where we are.
Well, I could get very used to living in future London. There's been some very interesting scientific advancements.
For me, this is the past.
Future London deserves a good walk down the street.
Mr. Newton, you may not realize this, but as an expert time traveler, I can tell you this. We're in serious danger. We could be trapped in time forever, and...
Huh? Huh?
Huh? Huh?
Oh.
What's that?
A miracle that can only be made by science!
Luke! Mr. Newton!
Oh, Leo, what a good little dog you are. Yes!
What? How? All right, spill the tea, Jean. How did you find us?
Well, let's just say a relic of Isaac Newton gave us a clue.
A relic? What relic? Seriously, just tell me.
Waiting for Jean on the Westminster Bridge, 1858, with my friend Luke.
The king in the land of
Wewe. This February, precious moments with Channel 1 entail endless hours of warm sentiments.
I really love you.
Oh, Lord. Joy.
Did you get the job, Letty?
Romance.
Oh, babe.
Affection. Passion.
Na hisia zinazobubujika moyoni mwangu.
Family.
Who are those flowers for? Oh, I'm sure they're for Lucia.
Fulfillment.
So oh, this is so sweet.
That's Just the start.
Uh-huh.
An array of programs specially selected for you to give you and your loved ones the cozy feeling of being at home.
Impressive.
Baby, let me tell you.
The treat is on us.
Are you serious?
Just give us a chance. Make a date with KBC Channel 1 in the month of love for a heartwarming experience.
You will love it.
Every Monday evening, we take you back where the action happened live. We let you know what you missed, even if you were present.
And our goal is to continue supporting our own.
From the latest celebrity buzz, music,
fashion, and all manner of youth talent.
The Grapevine cameras rove all week to bring you the latest in the enormous entertainment scene.
Watch Grapevine every Monday at 10 p.m. and the rerun on Tuesday at 2 p.m. only on KBC Channel 1, baby.
Engage us on Facebook and Twitter, hashtag Grapevine on KBC. Let us know what is happening in your area code, because you know what they say, if you did not see it on Grapevine,
then it most probably never happened. Bah!
Ain't nobody gotta tell you what you gotta do.